Rasmi nimezindua series yangu, tamthilia inaitwa Mimi. Mimi ni series ambayo nimeanza kuiandaa kwa takriban miaka 4 na namshukuru Mungu leo imefika kilele, tayari iko tayari kuwafikia Watanzania.
Lulu, kuna maneno mengi mtandaoni yanaendelea na umekuwa mkimya, haujibu. Labda leo ni nafasi, labda ungesema labda Watanzania wajue, na imani unaona vinavyoendelea mtandaoni.
Yes. Ndio.
Kuna watu wanajitokeza wanakutetea na kuna watu wanajitokeza wanakusema vibaya zaidi.
Ndio. Ndio.
Labda wewe kama wewe, yale maneno unayachukuliaje?
Kwa binadamu yoyote ukiongelea kitu ambacho sio kizuri huwezi kukifurahia. Hiyo sio kwa Lulu, kwa binadamu yoyote, hata wewe. Hata cha kawaida tu mtu anaweza kukwambia nywele zako mbaya, lakini kuna kitu. Kwa hiyo sio vitu ambavyo pengine nitavifurahia, lakini nadhani ndo msalaba wangu na inabidi nifike nao Kalivari. Kwa hiyo there's no way out. Yeah.
Neno gani la kumwambia mama?
Kwa kweli sina neno lolote hata moja. Mi nitaendelea kuwa mkimya, nitaendelea kunyamaza. Sana sana tu nitapokea lawama zote kwa mikono miwili, nitapokea shutuma zote kwa mikono miwili na nitanyamaza kwa sababu wanasema mzazi hakosei, right? Yeah, na muungwana akivuliwa nguo huchutama.
Chutama.
That's it.
Pande tumekiona ukiwa Nigeria nadhani ukifanya movie.
Yes.
Je, tutarajie nini? Ni movie gani hiyo?
Yes, hivi karibuni nilienda nchini Nigeria kwa ajili ya kufanya movie. Details zaidi ni movie gani nimefanya na kina nani zitatoka ikiwa tayari. Kwa mara nyingi kazi zetu zinapokuwaga bado haturuhusi kuziongelea.
Okay.
Yes.
Mahusiano yako na mwanadada Wema Sepetu kwa sasa hivi yakoje?
Yako kawaida tu. In fact hatujawahi kuwa na mahusiano kiasi hicho. Sisi ni wafanyakazi, tunafanya kazi wote, kukiwa na kazi tunafanya wote. Kuna kipindi labda kukiwa na shughuli zake ananialika hivyo. Kwa hiyo mahusiano yetu yamebaki hivyo hivyo.
Baada ya yeye kuongea mitandaoni kuhusiana na issue nzima ya yeye kuibua issue nzima ya wewe na Mama Kanumba, wewe yani wewe na yeye urafiki wenu ukoje kwa sasa hivi yani?
Yes. As I said, kwa sababu baada hata yeye kufanya alichofanya sijawahi kuwasiliana naye, sijawahi kuongea naye. Kwa hiyo ninaamini mahusiano yetu yako pale pale yalipoishia.
Kwa hiyo sio mtu ambaye mlikuwa mna mawasiliano mara kwa mara.
Na je, mna mpango wa kufanya?
Hapana, hapana.
Lakini umemunfollow.
Yes, nimemunfollow. Mi ni mtu ambaye sio mnafiki, sawa? Na kama kitu hakijanifurahisha nisireact, huo ni unafiki. So na reaction zetu sisi binadamu ziko tofauti. Mwingine reaction yake ni kujibu, mwingine reaction yake ni kutukana, mwingine ni yani kitu chochote unaweza ukafanya kama reaction. So reaction yangu mimi ilikuwa it was just the reaction. Unajua watu wana confuse hii habari ya msamaha. Msamaha sio mpaka ukae na chini na mtu umuongee. Ukiamua kumsamehe mtu hata bila kuongea naye, utamsamehe. In fact hajanikosea. Kama yeye anahisi ana hatia, that's her. Mimi nahisi hajanikosea, lakini pengine ni kitu tu ambacho mimi niliona sijakipendelea. Sawa. Pengine yeye alikuwa anatimiza majukumu yake ya kikazi. You understand? Kwa hiyo na sidhani kama kuna sababu yote ya mimi kuhisi kama nimekosea. Kama anahisi amenikosea, atanitafuta, ataniomba msamaha.
Insta story yako ulipost kwamba unatamani kujibu lakini huwezi kujibu. Kwa sababu kuna mtu akakujibu kwamba amekufungia comment, labda sio ukimunfollow mtu huwezi kucomment tena. Labda ulitamani kumwambia kitu gani ambacho unaweza kumwambia sasa hivi na akakipata kukisikia?
In fact mimi huwaga na react hapo hapo. Kama naitamani kujibu muda huo na sikupata nafasi ya kujibu muda huo, nikishaachana nacho hicho kitu, I'm done. Na kwa sasa hivi nilivyo busy na mimi, ai,
Na kuna watu pengine wamesema kwamba ile mlikuwa mmeitengeneza ili kwa ajili ya movie, labda mnataka kuachia au kufanya nini, labda wajue ukweli kuhusiana na hicho.
hapana. Kitu kimoja ambacho pengine watu wengi kama hawafahamu niwafahamishe leo, mimi sifanyagi vitu vya kutengeneza. Mimi toka nimeanza kufahamika nikiwa mdogo kabisa, ni kazi yangu iliyonitambulisha, sijawahi kutengeneza kiki. Mimi hata ikitokea kitu cha kutrend mtandaoni hivyo mtu atakuwa ameniongelea, so mimi sijui nimekitengeneza, and that is not my thing. Mimi sijawahi na wala sitarajii kufanya kitu cha aina hiyo.